Vipi jamani, huzuni imetanda. God Yanga Fumau mshairi, mmeishiwa au?
Yani bwana mpira. Mpira basi tu yani
Hivi Simba huwa ndo wanaumiaga hivi wakifungwa
wenzetu wanavumilia mengi sana.
sana. Watu wanavumilia mengi godi
Ndugu yangu, kufungwa kunauma. Yani wenzetu wanajua kuvumilia. Nakwambia dadangu, Kisugu kile kichwa na haki kiwe vile.
Kichwa cha Kisugu kikoje kwani?
Kufungwa kunauma.
sana.
Yaani mtu unafungwa, afu wenzetu wanaweza wakafungwa 4 mechi 5 wanafungwa. Sisi kwenye msimu mmoja unajua tunafungwaga mechi 2 au 1, afu bado tunakuwa mabingwa. Umeona kama leo tumepoteza mechi? Sisi tumepoteza mechi, hatujapoteza sijui focus yetu ya ubingwa.
Ya kuchukua ubingwa hapa.
Hatujapoteza. Tunajua kabisa kwenye ubingwa ni kama ndoto za nabii au mtume. Huwezi kuwa mtume bila kusulubiwa. Si unajua? Yaani hata Muhammad alivyokuwa mtume, kuna wakati kina Abu Lahab walikuwa wanamwekea moto na fitina nyingi, analogwa na nini.
Fitina fitina.
Yaani imo.
Leo mmekuwa na sauti za chini sana, sijawazoea hivi.
Tumefungwa leo sasa.
Kwani kufungwa si ni kawaida? Matokeo ya mpira, mpira na matokeo matatu.
Alafu sisi umeona kama hivi leo tumefungwa. Hatulalamiki kwamba sijui labda hapa huyu hapa Bakhresa sijui alikuwaga mwanachama wa Simba sijui nini.
Sijui kafanya nini.
Wala hatulalamiki. Fresh tu.
Tunaamini kwenye mchezo wa leo tulikuwa siku mbaya, siku ngumu Hatujataka kusema mtu tumekubali matokeo ya mpira sana.
Arajiga akatoa red card, wala hatusemi kwamba Arajiga refa mbaya. Arajiga refa mzuri kabisa. Wala hana hata shida.
Hana hata tabu.
Mchezesha vizuri kabisa.
Na red card kaitoa ile pale, umeona ile red card ile?
Halali.
Ile red card ina tofauti gani na ile pale kwenye dabi ambayo kayoko kakausha?
Kuna
Na wala hata nani Arajiga,
Ndio hamlalamiki hivi
tukumbushie wala
yani
mnavyozungumza.
tuzungumzie.
Arajiga refa mzuri fresh. Yani ametoa kadi nyekundu mapema pale. Beki yule pale kianga kwenye line sawa, lakini si hata tulalamike au sio bwana?
Na tunaanzaje kulalamika?
Hapo hamlalamiki mnavyozungumza hivyo.
Tunaamini kwenye mchezo. Unajua uwezo, yani sehemu ya huzuni uweke furaha utakuonekana sio binadamu.
Tunasema ukweli.
Kwa hiyo sehemu ya huzuni tunaweka huzuni.
Tumefungwa fresh.
Tumekubali tumefungwa, lakini refa kachezesha vizuri. Hakuna Bakhresa sijui alikuwa mwanachama Simba.
Bakhresa sio mwanachama wa Simba ni.
Tumekubali tunaposhinda sisi wasili.
Mbona siwaelewi lakini?
Hoja nielewa je nikishai.
Yani jeni kwani Yanga ikishindaga usikii hivi maneno huko GSM sio anadhamini ligi sio ngapi, wakifungwa
Sisi hapa wewe usikiagi vile vimaneno. Maji sema achukua timu nyingi.
Ile timu nyingi 8 sijui 7 ile.
wao wakifungwaga wao si unasikiaga wanasemaga GSM sio kafanyaje, ma GSM sio amewaoa.
Unasikia GSM leo tumefungwa sisi.
Wanasemaga hadi GSM wamewaoa, wameolewa na GSM, wao wanaongeaga.
Hadi sijui serikali imeingilia mawaziri wamecheza mtu, lakini sisi tumekubali tumefungwa jeni.
Serikali si mawaziri. Na wala huwezi kuona wazee wetu wameleta press. Wewe fresh tu.
Kwa hiyo hatuna
Nyie si watu wa boli, kilichowafanya mpaka mpoteze kwa Azam FC leo ni kipi?
Na sisi tumefungwa. Sisi tumefungwa na red card pale. Kilichotokea watu wakakaa nyuma, wakazugazuga mpaka mpira ukaisha, fresh kilo safi. Ila jeni, sisi ni people.
tutakutana.
Kwamba mtakutana.
Sisi ni people, tutakutana, ila ubingwa bado ni focus yetu. Sio tumefungwa lakini tunaongoza ligi bado. Na tutaendelea tu kuongoza ligi. Haina shida.
Kwamba matumaini bado ni makubwa sana.
Sana, yani hapa bado kabisa, yani sio kututoa kileleni. Kama kuna mtu anaweza kutushusha aje atushushe.
Atushushe. Kama mtu anaona labda yeye ana nguvu kasha ndio ametufunga, basi una kwenye msimamo pale ndio akafute pale wakatushushe pale.
Tunamruhusu. Tushushe juu.
Lakini si focus yetu ni ubingwa tu.
Mechi ya kwanza mmepoteza siku hii ya leo.
Inauma, inauma. Afu Azam kila siku ndo anatuharibia story yetu. Mara mwisho tumefungwa na Azam, leo tumefungwa na Azam. Azam anapenda sana kutuharibia story. Ila fresh tu. Haina shida, haina shida. Ngoja sisi tuondoke.
Fumau, huna shairi leo.
Sauti haitoki.
Ulikuwa unaongea vizuri tu sasa hivi.
Hapana, je, sauti haitoki.
Au Yanga mpaka ishinde tu.
Sauti haitoki. Je, sauti haitoki. Je, sauti haitoki.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.